Bungeni Leo.
Ujenzi wa madaraja makubwa, Mheshimiwa Spika, katika miaka mitatu ambayo tunaazimisha Mheshimiwa Rais toka ameingia madarakani, yamekamilika kujengwa madaraja 8: daraja la Wami mkoani Pwani, daraja la Tanzanite mkoani Dar es Salaam, daraja la Gerezani mkoani Dar es Salaam, daraja la Mpwapwa mkoani Dodoma, daraja la Kiegea mkoani Morogoro, daraja la Ruhuhu mkoani Ruvuma, daraja la Kitengule mkoani Kagera na daraja la Msingi mkoani Singida. Katika kipindi hicho ujenzi wa madaraja makubwa matano uko katika hatua mbalimbali za utekelezaji kama ifuatavyo. Daraja la JPM Magufuli Kigongo Busisi mkoani Mwanza uko asilimia 88 na tunalenga likamilike kufika mwaka huu Disemba 2024. Daraja la Mbagala mkoani Mtwara liko asilimia 66. Daraja la Pangani mkoani Tanga liko asilimia 23. Daraja la Mbambe mkoani Pwani liko asilimia 25 na daraja la Simiyu mkoani Mwanza liko asilimia 15. Kwa upande wa viwanja vya ndege, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imekamilisha ujenzi wa viwanja vitatu katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, ambavyo ni viwanja vya ndege vya Songea, Mtwara na Songwe. Katika kipindi hicho serikali imeendelea na utekelezaji wa miradi ya viwanja vya ndege 7 ambavyo vipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Viwanja hivyo ni Msalato Airport tuko asilimia 56.9 kwa kazi za ujenzi wa miundombinu ya kutua na kurukia ndege na asilimia 22.56 kwa kazi za ujenzi wa jengo la abiria na majengo mengine. Musoma Airport tuko asilimia 55, Iringa Airport tuko asilimia 90, Kigoma Airport awamu ya tatu tuko asilimia 3.7, Sumbawanga Airport tuko asilimia 8.4, Shinyanga Airport tuko asilimia 11 na Tabora Airport awamu ya tatu tuko asilimia 38. Taarifa za manunuzi zinaendelea kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Lake Manyara, Iringa awamu ya pili na kiwanja cha ndege cha Tanga. Mheshimiwa